Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad na ali zake na maswahaba zake. Katika kukumbushana leo insha Allah Taala, mada yetu inasema ni nani ambaye kwamba ndiye adui yetu sisi, kwa sababu kila mmoja ana fikra yake ni nani adui yake, na kila mmoja anaye ambaye kwamba amemfanya ni adui yake na anaye ambaye kwamba amemfanya ni rafiki yake. Hakuna binadamu yoyote isipokuwa hili jambo analo. Hakuna binadamu ambaye kwamba atakosa rafiki ama atakosa adui. Hatari inakuja ama makosa yanakuja pale ambapo kwamba rafiki ukamfanya anastahiki kuwa rafiki ukamfanya ndiye adui, na adui anastahiki kuwa adui ukamfanya ni rafiki. Hapo utakuwa umefeli. Hata kimaisha yetu ya kidunia, wewe mtu aishi naye vizuri, mtu amchukulia ni ndugu yako, wamchukulia ni rafiki yako, wamchukulia ni mshirika wa maisha yako, ni mshirika kwenye biashara yako, umemswafia nia na umemswafia roho, lakini ukaja kujua kwamba yeye kwa chini kwa chini yakufanyia nini vitimbi, yakufanyia nini chuki, yakufanyia nini hasad, we mwenyewe utajilaumu zaidi kuliko yule ambaye kwamba tangu mwanzo ulimchukulia adui na ikabainika kuwa ni adui. Na mara nyingi tukichukulia masala ya adui na rafiki, sisi twachukua kwa maana ya kidunia sana. Hatuangalii rafiki ambaye kwamba astahiki kuwa rafiki mbele ya Mwenyezi Mungu na kesho siku ya Kiyama, na adui ambaye kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ndo anastahiki kuwa adui yako. Ndio maana maudhui yetu tutaigawanya mara tatu. Ya kwanza, adui yako ni yule ambaye kwamba kadhaa wa kadhaa, nikueleze, na yote si maoni yangu, na tutataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyoeleza kulingana na hii nukta ya kwanza. Kipande cha pili tutazungumza laisa biaduik, si adui yako fulani na fulani ama watu aina fulani ambao labda wewe umewafanya ni maadui. Alafu kifungu cha tatu tutamalizia lasta adui, wewe si adui yangu, walakin, lakini. Kwa hivyo nukta ambazo kwamba tutazigawanya maudhui yetu ni tatu, kama muda utatosheleza tujaribu kugusia tu kwa haraka. Ya kwanza, aduuka huwa kullu ma abadaka anillahi wal imani bihi wa ibadatihi. Adui yako ni kila ambaye kwamba na kila ambacho kwamba kimekuweka ama kinakuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yake na ibada yake. Na hii ndio itazaa maudhui yote. Hifadhi hii ni kaida ama hifadhi haya maneno ya kuwa kullu ma abadaka anillah fahuwa aduuk, kila ambacho kwamba kinakuweka mbali na Mwenyezi Mungu basi ni adui kwako wewe. Ndio pale utaona ulama wanatuambia maadui wa binadamu wote ni wanne. Wahfadhil qalba an yulimma bihi shaitanu wan nafsu wal hawa wad-daniya. Katika dua zao wamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola, hifadhi moyo wangu usidanganyike na usitawaliwe na maadui wanne.
Wahfadhil qalba an yulimma bihi shaitan, wa kwanza ni shaitani, wanafsu, na nafsi yangu, walhawa, na hawa matamanio, wadania, na dunia. Utaona shaitani ni adui moja kwa moja na ni adui wa wazi, ametangaza uadui wake ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu ameutangaza uadui wake, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Angalia Mwenyezi Mungu anavyozungumza na sisi. Shetani ni adui kwenu nyinyi, lakini na nyinyi pia mfanyeni ni adui. Wanasema kila nasi ina mantuq na mafuhumu. Ndio pale tunaposema shida si katika nusus, sote twafuata aya, sote twafuata hadithi. Shida ni katika mafuhumu, kufahamu. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa. Hii ni mantuq, ndio ilivyokuja imetamkwa hivi, lakini ufahamu wake nini? Wala tattakhidhuhu sadiqan, mfanyeni ni adui huyo ambaye ni adui, msimfanyeni rafiki huyo ambaye kwamba ni adui. Mtu ambaye kwamba ama kiumbe ambacho kwamba ameweka kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ughwiyannahum, wallahi hakika nitawapoteza, wallahi hakika nitawapoteza. Ameweka ni ahadi ya kuwa ataongeza kikundi chake cha kuingia na yeye motoni tangu baba yetu Adam. Kuna mtu atamfanya shetani ni rafiki? Mtu ukimtajia shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la'natullahi alayhi, twasema kwa mdomo, twamlaani kwa mdomo, lakini kwa vitendo tumejikinga na yeye. Kwa vitendo twamlaani, vitendo vyetu vakhalifiana na yeye ama vaafikiana na yeye. Inna shaitana lakum aduun, basi fattakhidhuhu aduwa. Ishi ili hali ya kuwa humsahau adui yako. Yoyote anayemsahau adui yake hufanyika nini? Nyinyi mko mahali kwenye ngome yenu, kwenye kambi yenu, tufanye sasa ni wanajeshi, mumekula starehe, mmekula chakula, mumezungumza, mumecheza ngoma, mumejisahau kabisa, na nyinyi mko kwenye kambi ya jeshi, na kuna maadui mwawajua wako nchi ya upande wa pili, wakati wote anatafuta nafasi tu ya kuja kuwavamia na kuwamaliza. Atawavamia wakati gani? Je, atawavamia kila wakitokea wakiona watu wamesimama, wameshika silaha, wameelekea hivi? Hawavamii. Watatafuta wakati mmefanya nini? Mmeghafilika. Ndio pale utaona paka katika salatul khawfi watu wakiwa kwenye jihadi hawaswali wote, wengine waswali, wengine walinda, kwa sababu kawaida adui humuotea mtu wakati amefanya nini? Ameghafilika naye. Sasa wewe ukawa waishi na umesahau kama kuna adui yako kwamba anabidii kila aina ya kukupoteza, hapo ujue wewe tayari ushapotezwa na yeye. Kwa hivyo huyu ni adui wa wazi. Adui mwingine ni nafsi yako. Nafsi yako ni adui yako, na wanasema nafsi ni adui hatari zaidi na mwenye kudhuru zaidi kushinda hata shetani. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Kwa sababu kadha wa kadha wamezitaja ulama, ukiangalia kwa Imam Ghazali kwenye Ihya Ulumuddin na vitabu vinginevyo, akwambia kwanza ni adui ambaye yuko ndani, na hakuna hatari kama adui ambaye yuko ndani kuliko ambaye yuko nje. Ndio pale utasikia duka lolote likivamiwa, nyumba yoyote ikivunjwa, hiyo ni inside job hiyo. Kuna mtu ndani amewapa habari wa nje. Wamejuaje kuna mali sehemu fulani? Wamejuaje wakati fulani mwenyewe ndo hayuko? Wamejuaje? Watu wajiuliza maswali mpaka wajua wazi, hii ni kitu mtu alikuwa yuko ni wamehusiana na wameshirikiana na mtu ambaye yuko ndani. Na ndio hivyo hivyo nafsi Ndio inampa nafasi nani? Sheitani. Nafsi ndio inampa nafasi sheitani. Ndio lile swali linapokuja, mbona Ramadhani watu wafanya madhambi na mashetani wamefungwa? Kwa sababu nafsi zetu. Inna nafsa la ammaratun bisu. Alafu ni adui ambaye kwamba anapendwa. Pale unapofanya kitu wewe kwa raha yako, kwa matamanio yako, kwa hisia zako, wafanya na ili hali uko radhi na nafsi yako, wafanya ili hali waipenda nafsi yako. Haina lazima kutoke wasiwasi kutoka kwa shetani wa kando, wala kutoke mtu ambaye kwamba ni mpotevu pia, nafsi yako yenyewe. Walhawa, na matamanio. Utaona katika mambo ambayo kwamba sahihi yamekuzwa na fikra za kimagharibi ni kuitawalisha hawa kuliko kutawalisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona misemo kila aina, eh? My life, my rules, my dress, my choice. Mtu aona ashakuwa mzungu yeye, ashakuwa na pesa yeye, ashakuwa ameendelea, ati maisha yangu sheria zangu mwenyewe, mavazi yangu ninavyopenda mimi mwenyewe. Yani pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu, ama hawi na imani kabisa mmoja wenu mpaka matamanio yake yafuate sheria yangu. La, tumeambiwa mwekeni Mtume Muhammad kando, mwekeni Mwenyezi Mungu kando, vile unavyojisikia mwenyewe. Na mabinti wa Kiislamu wameghurika, wamedanganyika. Mtu anavua nguo zake, mtu anajiweka kwenye mitandao, mtu anazungumza anayoyataka. Kwa sababu gani? Nina freedom of expression, naweza kuzungumza ninachokitaka. Mpaka imefikia kiwango watu wanaokataza maovu, ama mtu akitaka kumnasihi mtu kwenye mitandao anaogopa. Kwa nini? Utatukanwa. Utaona mtu yuwafanya munkar wazi wazi, machafu, madhambi, makosa wazi wazi, lakini hebu subutu mwambie haifai, haramu. Wewe kwanza umeingia huku kufanya nini wewe? Wewe mbona unajifanya mwema sana? Wewe mwenyewe kwani ni mkamilifu? Haimaanishi anayetoa nasaha ni mkamilifu, lakini nasaha ni wajibu kwa kila Muislamu. Tukisema tusinasihiane isipokuwa tuwe wakamilifu, basi hakuna anayefaa kutoa mawaidha mpaka aje Mtume Muhammad mwenyewe peke yake ndo atoe, ndo hana madhambi. Lakini wengine sote ni lazima tuambiane, na haimaanishi anayekwambia yeye ni mkamilifu, kwa sababu yale madhambi ni madhambi na kunyamaza kutoambiana ni dhambi la pili. Sasa bali ya kufanya madhambi mawili, angalau tufanye lipatikane moja. Na hakuna hatari kama watu watakaponyamaza wasiamrishane mema na kukatazana maovu. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar au la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum 'adhaban fatad'unahu au fatad'uhu wa la yustajabu lakum wala yusallitanna Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa hakika mutaamrishana mema na mutakatazana maovu, ama mutaletewa adhabu muwe mwamuomba Mwenyezi Mungu na Mungu hawajibu dua zenu. Watu onyesha mikono, ya Rabbi, ya Rabbi, tutengezee maisha, tusahilishie mambo. Kila siku tuomba. Kwa nini dua hazijibiwi? Kisha Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu atawasalitia kiongozi dhalimu, awaonjeshe adhabu pia. Sasa hii angalia namna watu wanavyolalamika. Bana, angalia, hey, shapanda bei. Hey, angalia taxes, angalia ushuru ulivyokuwa, angalia. Turudini kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Turudini katika kuambiana mema na kukatazana maovu. Tumeacha amru bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar. Kwa hivyo aduuka shaitan yuqi'u al-adawata wa yasuddu 'ani dhikri was-salah. Adui yako ni sheitani, na sheitani kazi yake imekuja kwenye Qur'ani, innama yuridu shaitan an yuqiya bainakumul adawata wal baghdhaa fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Mwenyezi Mungu alipokuwa yozungumzia ulevi, ulevi utaingia mihadarati, ulevi utaingia bangi, pombe, kila aina mihadarati. Asema shetani ataka watu waingie kwenye hii ulevi kwa malengo gani? Kwa malengo atie uadui baina yao. Kwa hivyo aweza pia kutumia mbinu zingine za kutia uadui baina ya watu, kwa sababu yeye ana malengo fulani atakayafikie. Akiyafikia kwa ulevi atafanya, akiyafikia kwa njia nyingine pia atafanya. Na wewe ukiwa ni mtu wa kutia uadui baina ya watu, yamaanisha wasaidiana na nani? Ukiwa wewe wafitinisha baina ya watu, wewe wasaidiana na nani? Ukiwa wewe ukiona watu wameelewana, mume na mke, rafiki na rafiki, wafanyi biashara, ndugu, wewe waenda watia fitna mpaka wa maadui. Na ni kazi ya shetani kutia uadui baina ya watu. Je, wewe wasaidia kazi ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akafanya nini? Waalafa baina qulubikum law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim. Alipoenda Madina, Mwenyezi Mungu akajenga nyoyo za Aus na Khazraj, walikuwa wauana miaka mamia kwa mamia. Kwa kuenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu ikawa haimwagiki tena, chuki hakuna tena, vita hakuna tena, watu wakapendana. Hii ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe jiulize, wasaidia kazi ya nani? Hata kama huna mshahara kutoka kwa shetani, wala huna makubaliano, wala hajakutuma, lakini je, wafurahia kazi yako? Walilasaf, na ya kusikitisha zaidi, huenda ukapata mtu amevaa kofia kama mimi na kanzu kama mimi, asimama mbele za watu, apanda mimbari, lakini maskini kwa kujijua na kutojijua yosaidia kazi ya shetani, hasaidii kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? La kwanza, la pili, ataka kutia uadui baina ya Waislamu kwa Waislamu. Mtu amfikishe mwenzake, Muislamu mwenzake, mpaka kiwango cha kumwambia msikiti fulani na fulani na fulani, misikiti tele, si mmoja, usiwahi kuswali hapo ndani wewe, kwa sababu wanaoswali na wanaoswalisha wote hata si Waislamu hao. Nataraji hatushangai na haya maneno, kwa sababu maneno yapo, na kama hujui kama maneno kama haya yako, tafuta clips, waambie wenye nazo wakutumie. Watu fulani na fulani na fulani ni mushirikina, hufai hata kuwatolea salamu. Utaona baadhi ya watu wakishakuenda kwenye misikiti hiyo, ama wakikaa mbele ya mashehe hao, ama wakisoma mbele ya mashehe hao ambao labda ndo ni mashehe, utaona baada ya kukaa mbele yake kwa muda wa siku mbili tatu tu hatokusalimia tena, kwa sababu ameambiwa ni haramu kumtolea salamu mubtadia. Mtu ambaye kwamba ni mtu wa bid'a ni haramu kumwambia asalamu alaikum. Mimi nilishangaa sana, naangalia bahthi ya ulama wanazungumza nini kuhusu kumjibu salamu kafiri wa wazi, mushrik billah. Aima arbaa wamekhtalifiana na wameeleza tafasil na wameitaja ile hadithi kwenye Bukhari ya kuwa ilikuwa ni kwa sababu maalum. Wale walikuwa wakisema vipi? Assamu alaikum, mauti juu yenu. Ndio Aisha akakasirika akamwambia wa alaikum samu wal ghadhab min Allah. Mtume akamwambia wajibu tu wa alaikum, kama amesema salam ala amani na wao juu yao, kama amesema assam mauti na wao pia juu yao. Basi ulama wakasema yamaanisha yule kafiri atakayetamka vizuri akasema assalamu na akimaanisha anakutakia amani, wafaa umjibu wa alaikumus salam. Na hii Waislamu wengi hatujui haya. Hii yazungumzwa nani? Masala ya mpaka wazungumza ibtidau salam lilkafir, hukumu yake nini? Mtu kafiri hajawahi kusilimu, haswali na wewe. Ulama wanazungumza ya kuwa wafaa kumwanzia salamu, wafaa kumjibu salamu. Sisi leo twasema kumsalimia Muislamu ambao waswali na yeye, labda zaka wapokea kwake, saumu mafunga pamoja, Maka maonana huko kwenye Alkaaba, ati wazungumza kwamba hufai kumtolea salamu. Wallahi kuna watu waonana mbele ya Alkaaba na itikadi yake yeye ni haramu kumpa yule salamu kwa sababu si Muislamu. Jamaa, Ati mwenda kwenye Alkaba pamoja, mwenda kwa Mtume Madina pamoja, bado tu si Muislamu yule. Mwenyezi Mungu awaongoze na Mwenyezi Mungu aepushe vizazi vyetu kuchukua fitna kutoka kwa hawa watu, manake hawana dawa. Hata wakidai kwamba dawa yao ni ya wema waliotangulia ya salafu salih, hakuna dawa hiyo. Hakuna sahaba wala tabi'in alifanya dawa hiyo. Kwa hivyo ashaitani kazi yake ni nini? Kuweka uadui baina ya watu. Ndio pale utaona baba na mtoto, ndugu wa damu moja, hawasalimiani nini? Mtoto ashaenda kusikiza hizo darasa, aambiwa babake ni mushrik, hufai kumwanzia salamu, na akikusalimia hufai kumjibu. Hiyo ni kazi ya sheitani. Wayasudda ani dhikri wayasuddakum an dhikrillah. Sheitani kazi yake nini? Kukuweka mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ile ulevi ukishakufanya ama ukishakulewa, usiweze kuswali, usiweze kumtaja Mwenyezi Mungu. Hala sasa utaona kila kitu ambacho kwamba kina utajo wa Mwenyezi Mungu haram, bid'a, haifai. Baada ya swala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, haram, haifai. Mmoja beba jeneza, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yule ambaye mushrik wewe, mushrik. Amwambia basi si tumalize kuzika kwanza. Wakimaliza kuzika, mwambia haya, alikuwa asema vipi bwana? Wewe mushrik wewe, utabebaje jeneza useme la ilaha illa Allah? Akamwambia sawa bwana, nimekuwa mushrik, nimetoka kwenye Uislamu, sasa nisilimishe. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akamwambia hiyo la ilaha illa Allah si ndio alikuwa anaisema alipobeba jeneza? Wewe unataka kunisilimisha niseme la ilaha illa Allah, na mimi nilikuwa nasema la ilaha illa Allah alipobeba jeneza. Sasa niambie lingine ambalo litaniingiza kwenye Uislamu kama la ilaha illa Allah imenitoa kwenye Uislamu. Akabaki amenyamaza tu, hajui la kusema. Wamekuwa wepesi sana, wafundishana kila kitu, la kwanza la pili, mushrik mushrik mushrik. Mtu amaliza kuswali atoka kumsujudia Mwenyezi Mungu atakuwa vipi kafiri? Kwa kusema astaghfirullah, kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Kisha kwambia wewe waabudu makaburi. Mimi kila kimaliza kuswali magharibi na alfajiri nasema la sharika lahu, nikienda na zuru siendi kuabudu kaburi. Wewe umshirikisha Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye hata hasemi hiyo la sharika lahu, taweza kusema tunashaka na wewe, labda unaye mshirika. Si mimi wanisikia nasema, lakini sisi hatukukufurishi hata ukatukufurisha. Aduu kama haradhaka dhidda ikhwanik, kama tulivyosema, adui yako ni yule ambaye kwamba wakutilia hamasa na uchochezi baina wewe na ndugu yako Muislamu mwenzako. Inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusallun fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainahum. Hebu angalia jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sheitani amekata tamaa kwamba ataabudiwa na Waislamu. Mtume atoa bishara ya kuwa Waislamu baada yake hawatoingia kwenye shirki. Hadithi ni nyingi sana ziko ya kuwa Mtume asema sina hofu, inni la akhafu an tushriku ba'di, mimi sina hofu kwamba mtakuja kufanya shirki baada yangu. Ibn Abdul Barri katika kuisherehesha hii hadithi asema yule ambaye kwamba atahofia ummati Muhammad kitu ambacho kwamba nabii wao hakuwahofia, basi ameleta taasuf sana, ameleta ushadidivu na takalluf ya hali ya juu. Mtume mwenyewe raufun bilmu'minina rahim, ana huruma sana na sisi, yuatupenda kweli kweli. Hakuna jambo la shari isipokuwa ametutahadharisha. Asema la akhafu an tushriku ba'di, hakuna namna nyinyi Waislamu mutafanya shirki baada yangu. Bali akasema pia hata sina hofu kwamba mutakuja kuniabudu kwenye kaburi langu pia. Na alhamdulillah mpaka leo miaka 1400 hakuna hata mtu mmoja amesema Mtume Muhammad ni mwana wa Mungu wala ni Mungu. Alhamdulillah. Mtume asema siwaogopei shirki, lakini anachotuogopea nini? Anachotuogopea ni mambo kadha. Kwanza, lakini shetani bado ana tamaa ya kuweka tahrish. Tahrish ni pale watu wamekaa na amani na uzuri, waelewana, waanze kugombana na kutukanana na kupigana. Hebu angalia sasa, yule anayeogopea watu shirki ama ukafiri anasababisha hii ni tahrish ambayo Mtume aliogopea. Walakin akhafu, Mtume asema na nawaogopea pia ad-dunya ayubsatu alaikum, ufunguliwe dunia mwanze kuipigania dunia, mwe nyinyi mwaogopa mauti, mwachukia akhera.
Na mifano iko wazi kwa yule ambaye kwamba ataiangalia, muda haututoshi kumaliza zote. Tuambiwa aduuka, adui yako, man afsada abnaaka wa banataka bianwa'in min al-aflam wa mawaqi tawasul al-ijtimaiya. Adui yako hakika ni yule aliyekuharibia watoto wako kupitia filamu mbalimbali na mitandao ya kijamii. Huyo ndo adui yako. Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Hebu tuangalie namna kulivyoharibika sahihi na namna hali zinavyoenda. Watu wametoka kwenye kontroli ya wazazi, kila mtu afanya atakalo kwenye mitandao, kila mtu atafuta umaarufu hata kama ni kwa kukosa dini yake. Kila mtu atafuta pesa ambazo kwamba ziko kwenye mitandao hata kama ni kwa kupata hasira ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nikirukia kwenye kifungu cha pili nimalizie, mambo ni mengi hatuwezi kueleza yote. Laysa biaduwik, si adui yako. Tumesema kifungu cha kwanza adui yako ni nani? Kifungu cha pili si adui yako nani? Man khalafa dinak, si kila ambaye kwamba amekhalifu dini yako ni adui yako. Kwa nini? Kwa sababu twatakiwa sisi tuwalinganie, twatakiwa sisi tuwaongoze. Lakini wewe ikiwa kafir, kafir mweke mbali, huyu ni kufara motoni, utamlingania vipi katika kheri? Utamlingania vipi katika dini ya haki? Ndio pale Mwenyezi Mungu asema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hawakatazi wale ambao kwamba hawajawatoa majumba yenu, hawajawapiga vita kwenye dini yenu, muwafanyie uadilifu na muwafanyie wema. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, wafanyieni wema, waonesheni tabia njema za Kiislamu ili wavutike na nini? Na Uislamu. Laysa biaduik man khalafa ra'yaka wa madhhabak, si adui yako pia ambaye atakhalifiana na wewe kimaoni, atakhalifiana na wewe madhehebu yako. Utaona mtu ataka wewe na yeye mumfuate imamu mmoja, mumfuate shekhe mmoja, mumfuate kitabu kimoja. Ukitofautiana na yeye kidogo tu, we basi ni dhalun mudhillun, wewe umepotea na wapoteza motoni. Yani amechukua mamlaka ya dini kama Mtume Muhammad amemwachia yeye, amechukua mamlaka ya kuwa ana rejista. Akikukubali yeye ndo atakuandika kwenye rejista ya peponi, na akikukataa pia ana rejista ya motoni atakuandika. Yeye ndo ana mamlaka ya dini mbele ya Mungu, mpaka akubali yeye kwamba wewe umeongoka, basi wewe umeongoka. Akikataa tu kama wewe hujaongoka, basi wewe umepotea. Huyo ni nabii sasa. Na kiongozi wa madhehebu haya anaitaka angalie vitabu, alisema huyu kiongozi wao amekuja miaka 1000 baada ya Mtume. Sasa ni 1400. Kiongozi wao amekuja miaka 1000 baada ya Mtume. Wajua asema nini? Asema mimi nilipoinukia alikuwa sijui maana ya la ilaha illa Allah, wala mashekhe zangu hawakunifundisha maana ya la ilaha illa Allah, wala wao wenyewe walikuwa hawajui maana ya la ilaha illa Allah, wala dunia nzima ilikuwa haijui maana ya la ilaha illa Allah, mpaka Mungu akanipa ilham, mimi nikaja kujua maana ya la ilaha illa Allah, maana ambayo kwamba hakuna mtu aliyokuwa duniani wakati wangu ilikuwa yaijua hiyo maana. Ni mtu ana akili timamu kweli? Ati akaja kujua yeye la ilaha illallah. Kwa hivyo kila aliyemfundisha yeye maana ya la ilaha illallah ndio alikuja akaijua maana yake. Miaka 1000 hiyo yote kuanzia mtume afe ilikuwa haijulikani, haikupokezanwa, haikufundishwa la ilaha illallah. Ndio fikra, ndio itikadi aliyokuwa nayo huyo kiongozi wao, na wao wanamkubali, wanamuita ndio Sheikhul Islam, shekhe wa Uislamu, wa mujaddidul asri, ndio aliofanya renew zama zote. Sijui ushekhe wa nini wala alirenew nini, yajua mwenyewe. Hii ndio itikadi watu wako nayo. Ukikhtalifiana na mimi wewe ni mpotevu, lakini laysa biadui, hafai kuwa adui yako. Walikhtalifiana maimamu wakubwa, Walikhtalifiana maswahaba na hakufanyana uadui, kila mtu aliheshimu maoni ya mwenzake. Imam Shafi alikuwa akisema nini? Rai sawab yahtamilu alkhata wa rai ghairi wa rayu ghairi khata yahtamilu as-sawab. Maoni yangu ya sawa huenda ikawa nimekosea, na maoni ya mwingine naona amekosea, lakini huenda yakawa ya sawa. Kwa hivyo tujue namna ya adabu likhtilaf, vipi tutatofautiana na tuheshimiane, vipi tutatofautiana na tupendane, vipi tutatofautiana na tuishi kama Waislamu. Maashara almuslimin, kifungu cha tatu inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituandikia kuwatembelea tena, ama ustadh wetu, imamu wetu, sote risala za fanana, inshallah huenda ikawa ataieleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na wenye kusikia mabaya na kuepuka. Mwenyezi Mungu alete upendo baina Waislamu, alete umoja baina Waislamu. Mwenyezi Mungu atuepushie sauti ambazo kwamba za kuleta fitna baina ya Waislamu, sauti ambazo kwamba za kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nchi zetu zenye amani, nchi zetu zenye kubarikiwa kwenye riziki, atusahilishie katika maisha, awafungulie wale ambao kwamba wana taabu kwenye maisha yao, awatengezee majumba wale ambao kwamba majumba yameharibika. Atujalie ni wenye kusamehewa madhambi yetu, ni wenye kufa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuingie peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku tukiwa na furaha, huku tukiwa na bishara ambayo kwamba alitupatia, tutakuwa wengi katika pepo yake na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watakuwa wingi peponi, na sisi tuwe katika hao na tuipate shafaa yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.